Msafara huu ambao unavyokwenda kuendelea, mpendwa mtazamaji, unavyokwenda kuona ni heshima ambao wanajielekeza sasa katika shamba la wafu, wanajielekeza makaburini pale palipozikwa wale wafalme ambao walikwenda kuungua katika kijiji cha Wangolobe wanavyoita hivyo katika lugha ya Kibembe, mwaka wa 1996 wote walivyowekwa sehemu moja na wakawezwa kabisa kuunguzwa. Wanakwenda sasa katika makaburi hao kuweza kwenda kutoa heshima, huku kiongozi wao akiwa mbele akishikilia chuma ambayo imeshikilia mishumaa, anaongoza msafara, na kila mfalme kadiri na imani yao anahitajika moja kwa moja kushika ua mkononi mwake na kwenda kutoa heshima katika shamba la wafu. Mpendwa mtazamaji, usikate, endelea kufata na uone imani hii inavyokuwa ngumu, imani hii inavyokuwa nzito, na watu hawa wanavyokwenda kushikilia imani kama unavyokwenda kushuhudia, mpendwa mtazamaji. Yes, huku wakiongozwa na nyimbo, inawaongoza nyimbo katika shamba hilo la wafu kwa ajili ya kwenda kutoa heshima zao wote. Inasemekana kwamba ni kila mfalme wa kanisa hili tatu la Malikia wa Ubembe ambaye yuko mahali hapa katika mkutano huu anahitajika kwenda katika kaburi na kupiga goti lake kwa ajili ya kutoa heshima na kuacha ua lake pale. Yes, kama unavyoona wako kwenye mstari, wako kwenye mstari na heshima zote wakitoa nyimbo za huzuni. Yes. Yes, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokujuza ndo hapa katika shamba la wafu ambapo kila mfalme muumini wa kanisa hili la Tatu Malikia wa Ubembe anahitajika kuja kutoa heshima zake hapa, na anapofika hapa katika kaburi mojawapo anahitajika kukunja goti lake chini kwa ajili ya kuonyesha heshima na kuacha ua, ni kama alama ya heshima na alama ya upendo. Endelea kufuatilia mpendwa mtazamaji. Yaani inavyokuwa na inavyosemekana kwamba ni mkutano mzima, mtoto kwa mkubwa, bila kubagua jinsia yoyote ile, wote wanahitajika kufika hapa wakiwa na nyimbo tu moja midomoni mwao kwa ajili ya kuomboleza kwa watu ambao wamewaacha waumini wao, huku wakiitwa wafalme wao. Yes, mpendwa mtazamaji, kama unavyokwenda kushuhudia shangwe na vigeregere vilivyokuwa vingi, kiongozi wa kanisa hili la Tatu la Malikia ndio hivyo wanarejesha msafara kutoka makaburini kuliko walikokwenda kutoa heshima zao kwa ajili ya watu ambao walivyokwenda kuwaacha. Anaendelea kuongoza msafara na huku ngoma ikilia kwa nyingi, nyimbo za kusifu zikiwa nyingi. Yaani hivi waliporudi, mpendwa mtazamaji, kila mmoja wao amekwenda kutoa heshima yake kwenye makaburi kuliko walikozikwa wafalme wengine.
Jambo.
Jambo sana.
Asante sana, unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa jina la 24 Bilombele Bushira Almas.
Asante sana, na tunakukuta hapa Digimbere ambapo kuna mkutano mkubwa na watu wengi wamekusanyika hapa. Labda watazamaji wangependa kujua ni huu mkutano una kiini gani haswa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii mkutano iko na kiini kubwa kimoja mkanisa, kukumbuka wenzetu waliouawa kule Ararati, yani ndio tunaita Wangulube.
Na ilikuwa ni wakati gani?
Ilikuwa mwaka wa 1996 mwezi wa 10 tarehe kama za leo 28.
Labda watazamaji wangependa kujua ni nini ilikuwa ni tatizo haswa mpaka wafalme wenzenu wakauawa namna hii.
Tatizo haikuwa, lakini tu ilikuwa watu, ulijua ilikuwa wakati ya vita na watu wenye kuwa na roho mbaya walikuta wafalme wetu wako mkanisa mida ya saa 11 asubuhi wanasali sala zetu za asubuhi. Walipofika pale wakaanza waamuru watoke mkanisa wapande Minembwe. Sasa hivyo waanze beba masasi na waende wanapigana. Sasa hivyo kwa mila zetu za kikanisa ilionekana si nzuri na haistahili. Kisha wafalme wakawajibu kama hiyo yenye mnatuambia sisi tufanye haiwezi wezekana, sababu sisi kazi yetu ni kupana amani. Sasa hiyo neno ya kusema tunapana amani, wale Wanyarwanda walichukia, ndio wakaita wamoja nje wakawachinja. Kisha kuwachinja wale wengine wenyewe walikuwa ndani ya maelo, wakafunga milango, wakachoma moto na wakapiga masase zaidi ya 127 wakauawa.
Na poleni sana tena kwa lililotokea.
Asante.
Na kwa nini sasa mkwenda kufanyia mkutano huu huko huko ambapo hao ndugu zenu hasa hao wafalme walipopoteza maisha, lakini kwa nini mumefanyia mbali sana na hapo?
Sio kusema tumefanyia mbali, sababu hiyo ni sherehe yenye iliwekwa mkanisa mzima. Yaani hii sherehe inasherekewa popote ambako kanisa la tatu linapatikana dunia mzima, wote wanasherekea. Na wenye kuwa kule vile kwenye watu waliuawa nako wanasherekea. Yaani haitawezekana hii yote dunia mzima wote waje waende sherekea pale, hapana. Donc ile memoration, yani ile kusherekea ilisherekewa kwa kila kwenye wao nakutaniwa. Sasa sisi tunaita maax. Donc maeneo fulani fulani kila watu wanasherekea pale kwa kukumbuka wale wenzetu waliotangulia.
Katika hiyo hatua, na labda tungependa kufahamu zaidi kuhusiana na hali na mila ya kanisa lenu. Inakuwaje yani mtu akiwa mfalme, akiwa mtu wa kanisa la tatu la Malkia haruhusiwi kuwa mwanajeshi hasa mwanasiasa?
Ndio ndugu mtangazaji, sisi mila ya kanisa haturuhusiwi kufanya siasa wala haturuhusiwi kushika bunduki, sababu sisi neno yenye sisi tunashuka yenye Baba Mungu wetu Tata wa Iselelwa alishuka nayo ni kuleta amani. Sasa kipindi unashika silaha hauwezi pana amani, sababu mshakuwa na silaha mikono inakuwa vita. Ukiingia musiasa haina tena amani, sababu mule musiasa utasema maneno yenye haistahili. Sasa hivyo unakuwa automatiquement mbali na sheria za kanisa. Yaani haturuhusiwi kufanya siasa na haturuhusiwi kushika silaha.
Labda neno lako la mwisho kwa wafalme wote ambao wamekusanyika sehemu tofauti tofauti kama ulivyosema kwa ajili ya kukumbuka hao waliotuacha huko, neno lako la mwisho kwa hao watu wote.
Sisi neno la mwisho ndugu mtangazaji ni kusema tunawatakia sherehe njema na tunawatakia furaha njema kwa kumbukumbu ya wenzetu. Ila neno moja tu nitawaambia, wazidi kutii na kushika sheria ya Mungu. Yaani wafate sheria ya kanisa kama inavyosema. Yote yenyewe yamekatazwa waache, na yenye wanaruhusiwa wafanye.
Na wale ambao sio wafalme, yani tunasema kama sisi, unaweza kutuambia nini?
Na asante nyinyi wenye sisi tunaita wa mataifa ambao hamjapokea hii neno. Tutawaomba tupendane. Na tutapendana kipindi nyinyi mngali mnaabudu Yesu, hapana. Upendo wetu utakuwa njooni kukanisa, njooni kumaelo, sisi wote tupate uwezo wa Mungu, tuitwe wafalme wa Mungu. Hapo tutaonesha mapendo mazuri. Hiyo ndio inaweza kuwa neno yangu kubwa na ya kabambi kwa nyinyi wote wa ndugu zetu ambao sisi tunaita ni wa mataifa.
Asante sana.
Kubarikiwa mumaelo ni kutii na kuheshimu.
Sheria zake Baba waite ziko wazi, kubarikiwa mumaelo ni kutii na kuheshimu.
Sheria zake Baba waite ziko wazi, kubarikiwa mumaelo ni kutii na kuheshimu.
Sheria zake Baba waite ziko wazi, kubarikiwa mumaelo ni kutii na kuheshimu.
Kinachokufanya wewe uende kumaombi sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe uende kumaombi sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe uende kumaombi sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe uende kumaombi sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Nyuma, nyuma, uende tu mbele kule vile. Uende mbele. Huyu jamaa na mimi Mungu asaidie malizia hata mwimbo kwa hiyo vizuri nikamate mwimbo hiyo moya mrefu.
Kinachokufanya wewe ufukuze mumaelo sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe ufukuze mumaelo sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe ufukuze mumaelo sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe ufukuze mumaelo sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kaka Duma.
Angekuwa na imani wasingeshinda majaribu.
Bawili bawili hapana wote.
Ararati,
Naoni sawa?
Hawangekuwa na imani
Hivyo ndio nenda kule hata ule mwimbo iko na iko
Ararati,
wasingeshinda majaribu.
Angekuwa na imani wasingeshinda majaribu.
angalia hapo Mo mafika off. Tutachaje kule kwa malembe.
Ararati,
Hawangekuwa na imani wasingeshinda majaribu.
angekuwa na imani wasingeshinda majaribu.
Uko wapi?
Ararati,
Uko wapi?
Hawangekuwa na imani wasingeshinda majaribu.
Ah, tuko hapa humu, tuko filmu humu katikati kaka. Nakia be, nakia be, nakia be. Tuonane.
Wafalme wa kweli wanajulikana kwa imani lao. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho. Mwili ukikosa roho ni sawa na bure umekufa.
Wapale wa kweli wanajulikana kwa imani lao. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho. Mwili ukikosa roho ni sawa na bure umekufa.
Wafalme wa kweli wanajulikana kwa imani lao. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho. Mwili ukikosa roho ni sawa na bure umekufa.
Wapale wa kweli wanajulikana kwa imani lao. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho. Mwili ukikosa roho ni sawa na bure umekufa.
Melo Ubebe waliuawa ili kanisa lisimame.
Kaka anza. Hizi maflash nilikuwa tena nipate tazizimika.
Wapale wote twaomba, wote vijana kanisa, wazee
Wazee
Unaona fika.
wetu waliteswa
Unaona fika.
waliteswa
ili kanisa lisimame.
Hii ni
baba
Baba Waite aliteswa
reglage hii.
aliteswa
ili Lisimame.
Maelo
Maelo Ubembe waliuawa ili kanisa lisimame.
waliuawa. Kuna wafalme mumaelo, wana imani la mashaka, ni popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Kuna wafalme mumaelo, wana imani la mashaka, si popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Maelo ni popo ni imani lao imani. Kuna wafalme mumaelo, wana imani la mashaka, ni popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Kuna wafalme mumaelo, wana imani la mashaka, si popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Maelo ni popo ni imani lao imani.
Akabo.
Kuna wafalme mumaelo, wana imani la mashaka, ni popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Kuna wafalme mumaelo, wana imani la mashaka, si popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Maelo ni popo imani lao imani. Liko wapi, liko wapi, liko wapi imani lako Bwana?
Iko wapi, iko wapi, iko wapi imani lako pale?
Liko wapi, liko wapi, liko wapi imani lako Bwana?
Iko wapi, iko wapi, iko wapi imani lako pale?
Ukiwa na imani naomba tuimbe.
Imbeni na kweli imani langu, japo misukosuko mengi yapitika, Malkia wa Ubembe.
Langu yapitika. Ukiwa na imani naomba tuimbe.
Imbeni na kweli imani yangu, japo misukosuko mengi yapitika, Malkia wa Ubembe.
Langu yapitika.
Luma. Luma.
Ukiwa na imani naomba tuimbe.
Imbeni na kweli imani langu, japo misukosuko mengi yapitika, Malkia wa Ubembe.
Langu yapitika. Ukiwa na imani naomba tuimbe.
Imbeni na kweli imani langu, japo misukosuko mengi yapitika, Malkia wa Ubembe.
Tata yapitika. Sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
Natanza kumadanse tu. Ona kamata. Na tulete kamera na kijaka leo kamata kamata pande pande.
sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani yetu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
Na wewe najikaza.
sisi wenye imani letu, Mungu
Mungu atulinde kwa imani yetu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
watu tutamtukuza Baba Hosana tutakapofika huko paradiso.
Tutamtukuza Baba Hosana, tutakapofika huko paradiso.
Tutamtukuza Baba Hosana tutakapofika huko paradiso.
Tutamtukuza Baba Hosana,
Hivyo wewe
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
L'appareil peut chauffer.
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
Tutamtukuza Baba Hosana tutakapofika huko paradiso.
Tutakapofika huko paradiso.
Tutamtukuza Baba Hosana tutakapofika huko paradiso.
Tutamtukuza Baba Hosana tutakapofika huko paradiso.
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Makofi